Samahani. Jana nilikumbwa na usingizi mzito sana kwa sababu nilichoka. Ni nani amefariki?
Hapa aliofariki ni Frenki.
Nataka umuondoe Frenki.
Yaani amefanya kufa ghafla tu. Msiba umeniuma huu, we acha tu.
Nilimwambia asipokee, yeye akapokea.
Basi umepokea, usiitumie. Yeye akaitumia. Hiki ndicho kilichomkuta. Yaani jamani, mimi mwenzenu, yaani na uchungu utasema mama mjamzito vile.
Niko pale.
Habari zenu.
Salama.
Poleni na msiba.
Karibu.
Poleni na msiba.
Jamani, naomba mnisikilize kwa makini kwa taarifa wana ndugu ambazo wamenipa. Wanashukuru kwa ushirikiano wenu na kwa umoja wenu. Hivyo wanatoa shukrani zao za dhati. Wanasema Mungu ndio atawalipa zaidi, au cha kuwalipa hawana. Ila anachomshukuru Mungu kwa sababu umeonyesha ushirikiano wenu mpaka tumefika hatua hii. Lakini yoyote aliyosababisha msiba wetu mpaka umeenda kwa usalama zaidi na tumefikia hapa, bado hujaisha. Ni bwana mkubwa, ni mdhamini wetu, nadhani mnavyomuona ni huyu hapa. Naomba nimkaribishe asalimie.
Poleni sana kwa matatizo yaliyotokea.
Asante.
Shogangu na habari?
Sina shoga, niambie.
Mfiwa amini kama mume wake amekufa kwa mpango wa Mwenyezi Mungu.
We, unasema kweli?
Sasa nikudanganya shoga yangu. Shakuleta ubuyu wa uongo wewe.
Haujawahi shoga yangu.
Hapana, subiria msiba ukiisha. Anaenda kwa mtaalamu mganga wa kienyeji.
Mama, jamani dunia hii. Haya shoga yangu, asante kwa taarifa.
Kila nikijaribu kuangalia namuona mlinzi wa makaburi.
Ina maana yeye ndo atakuwa amehusika katika hili.
Bila shaka.
Unasemaje?
Yule mlinzi wa makaburi ndo aliyehusika.
Unafikiria kitu gani cha kufanya?
Sasa kwa nini umeamua kumwambia hivyo?
Mdogo wangu, mimi naangalia na akili ya mteja anavyokuja.
Na hauoni kama utakuwa unawabambikizia watu kesi?
Wewe unadhani nitaishi vipi mdogo wangu? Na mtoto mdogo kama hivi, hata baba hana. Hii ni fursa mdogo wangu, kwa kuwa watu wananiamini, wacha tupige hela.
Haya, shauri yako, hii ni dunia lakini.
Shari.
Kama shari umeanza wewe.
Bado sijakuelewa yani. Tatizo nini?
Nataka kujua kwa nini umemuua mume wangu. Mbona mume wangu alikuwa mtu mkarimu, mpole, kakukosea nini? Kwa nini umemuua mume wangu? Nijibu. Basi niue na mimi, niue. Niue, nakwambia niue na mimi. Niue, niue. Niue. Namtaka mume wangu.
Hii kazi inaniweka katika wakati mgumu sana. Unajua kwa sasa wanakijiji wananitazama kama adui.
Medic, hapo inabidi uangalie kuwaridhisha wanakijiji au kutetea uhai wako.
Nilipita nikujulishe hili. Kwa sasa naelekea kazini.
Tumefanya kazi nyingi sana, lakini hatujawahi kufanya kazi kama hii. Sidhani kama tutaiweza. Naona kama ungetafuta watu wengine.
Wewe nini wewe? Hapa kinachoangalia maokoto tu. Kwani amejipangaje?
Kuhusu pesa msijali. Nadhani mnajua mume wangu kaniachia nini.
Kazi unatakiwa kuifanya leo ni kumuua Desmond.
Natamani kujua Desmond alikukosea nini.
Mapenzi yanauma sana. Nilikuwa na mwanamke ambaye nilimpenda sana.
Ulikuwa unitaki, kwa nini hukuniambia? Moyo wangu hauna uwezo wa kubeba hili. Utanisamehe kwa maamuzi nayoenda kuyafanya.
Aliwalipa pesa ili waweze kuniua. Fanya haraka iwezekanavyo, kesho aweze kuripoti kuzimu.
Sawa, nitafanya kama utakavyo.